Ndio maana wanachuoni wanatuambia kuna tofauti baina ya rajul wa dhakar. Hii ni kuonyesha kwamba kuna tofauti kati ya dhakar na rajul. Hawashughulishwi na kuuza na kununua. Allah anawataja kwa sifa nyinginezo, anasema minal mu'minina rijal. Utoe ahadi alafu utekeleze, ni sifa ya wanaume wa kweli, sifa maalum. Miongoni mwa sifa hizo ni ushujaa na werevu na nguvu na hekima na busara, sifa zenye kuhimidiwa, zenye kusifiwa. Lakini dhakar ni kila mtu ambaye anayo alama ya kuonyesha kwamba yeye ni dhakar. Ndio maana wanachuoni wanatuambia kuna tofauti baina ya rajul wa dhakar. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema mazuri, min dhakarin au untha, kati ya dhakar mwanamme au untha au mwanamke, tutampa maisha mazuri hapa duniani. Hii ni kuonyesha kwamba kuna tofauti kati ya dhakar na rajul. Rajul ni mtu mwenye sifa, na hawa rijal ndio tunaowahitaji katika Uislamu, wenye sifa maalum. Na Mwenyezi Mungu anapowasifu katika Qur'ani, utaona akiwasifu anatanguliza sifa zao kuzitaja moja, mbili, tatu, aina mbalimbali za kuonyesha rujula waliokuwa nayo. Na sifa hii ya rajul anaweza akajipamba nayo hata mwanamke, ukaambia na rujula mwanamke huyu ni mwanamke, lakini ana sifatu rujula. Allah anasema katika Qur'an, fi buyutin adhina Allahu an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Mwisho anasema yusabbihu, wanamsabihi Mwenyezi Mungu fiha bilghuduwi wal asal rijalu, wanaume wakisawa sawa. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Miongoni mwa sifa walizokuwa nazo, hawashughulishwi na kuuza na kununua. Bei za sokoni na madukani mwao haziwashughulishi na kumtaja Mwenyezi Mungu, haziwashughulishi na sala, haziwashughulishi na dini. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah wa iqami ssalah wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Kuonyesha sifa hizi, anayesifiwa nazo ni rajul min arrijal, ni mtu mwenye sifa maalum kwamba hashughulishwi na dunia kwa swala, kumtaja Allah, kutoa na zaka. Na pahala pengine Allah anawataja kwa sifa nyinginezo, anasema minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Miongoni mwa waumini wapo wanaume wa kweli ambao wakitoa ahadi wanafanya kweli walichoahidi. Hii ni katika sifa min sifati rujula, utoe ahadi alafu utekeleze, ni sifa ya wanaume wa kweli. Sadaqu ma ahadullah alayhi, hasa pale ahadi inapofungamana kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir, wapo ambao tayari wameshavuna matunda yao walioyapata wameshayapata. Kuna wengine wanasubiri na hawabadiliki wala kutetereka. Rijal hawa ndio huacha dhikra, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alituonyesha katika sira yake na historia yake, hata kulikuwa kuna watu wanawaombea hasa Mtume, Waingie katika dini, kwa sababu walikuwa na sifatu rujula. Katika sira tunasoma kwamba Mtume alikuwa akiwaombea dua Omari wawili, so, Allahumma a'izz al-islami bi ahadi umaraini, Rabbi upe nguvu Uislamu kwa mmoja kati ya hawa Omari wawili, Umar ibn al-Khattab au Amr ibn Hisham. Kuna watu hasa tunaweza tukawahitaji katika mambo, na Mtume anawaombea dua wawape nguvu Uislamu, mmoja kati ya hawa aslimu. Umar ibn al-Khattab wakimwita Jabbarul Jahiliya, kana yantiqu bisayfihi qabla an yantiqa lisanuhu, nasema upanga ulikuwa unaongea fasta kuliko ulimi. Alikuwa ni mtu katika watu wanaotambulikana kwa mambo makubwa. Katika ujahilia aliacha athar, alipoingia katika Uislamu akaacha athar kubwa sana. Huyo Umar ibn al-Khattab wakati wa uongozi wake ni wa kupigiwa mfano. Kukiwa na njaa analia njaa na raia wake pamoja, mpaka siku yuko karibu na raia wake, tumbo linatoa sauti, linaunguruma kwa njaa. Yeye analiambia qirqiri au la taqirqiri, sawiti au la tusawiti, lan tadhuqi lahman hatta yashba atfalu lmuslimin. Unguruma we tumbo au usiungurume, huli nyama mpaka watoto wa Waislamu washibe. Sifa za rujula zilikuwa zinaonekana kutokea mwanzo. Mkewe anamwambia nataka halwa, nimeitamani. Anamwambia sina hela za halwa kukupa mke wangu. Amir Muminina mzima, president, huna pesa ya kunipa mimi ninunue halwa? Anasema sina, lakini angalia katika baiti mali almuslimin pengine kitapatikana chochote tukope. Wanataka kukopa, president anakopa. Mwisho anamwambia ma zada an qutina falmuslimuna bihi aula, kitakachozidi chochote katika matumizi yetu Waislamu wana haki zaidi nacho kuliko sisi. Hata hiyo halua katika nini, basi tena mambo ya halua. Umar ibn al-Khattab alipigiwa mfano kwa sababu alikuwa na sifatu rujula. Ninachotaka kusema ndugu zangu, katika jamii yetu huwa tunawajua watu ambao tukiwa nao karibu katika mambo yetu, hawa watu watatusaidia sana. Tuwafanyieni kampeni, tuwarudishe katika hali njema. Tunawajua na wengine ufikiri labda wale wanaotukana sana hawafai, wale pia tunawahitaji. Wale wapiganaji hawafai, wale pia tunawahitaji. Wale watu ambao wanasema sana hawafai, wote hao tunawahitaji. Uislamu unahitaji rijal aina yote hawa. Mtume alikuwa akikaa na watu, kuna baadhi ya watu ndani ya umma wa Kiislamu mmoja tu, lakini alikuwa akipimwa yeye mmoja ni sawa sawa na watu 1000. Sira imetufundisha hivi. Khalid ibn al-Walid ilikuwa ni mtu mmoja tu, lakini wanachuoni wa sira wanakuambia ilikuwa yuaddu bi alf, akiwepo yeye inaonekana watu 1000 wapo. Mwingine Qaqa ibn Amr, akiwepo yeye inaonekana watu 1000 wapo. Kwa hiyo akiwepo Khalid na Qaqa ibn Amr watu 2000 wapo, na ni watu wawili tu. Akiwepo Zubair ibn al-Awwam, Zubair ibn al-Awwam sahaba mwingine wa Mtume anahesabiwa kwa 1000, akiwepo yeye ni sawa sawa kwamba kuna watu 1000, na ni mtu mmoja tu, ndugu yangu Muislamu. Lakini kwa yale mambo aliyokuwa nayo inahesabiwa si mtu mmoja. Mtume kuomba kwake dua, Mwenyezi Mungu ikamsibu dua hii ya Umar ibn al-Khattab. Siku hiyo anasema, mimi nishachoka kusikia habari za Muhammad, kila siku wanatukana miungu wetu, kila siku watu wetu wanakosana na watu wao, wanaenda katika dini ya Muhammad. Wapi upanga? Kachukua upanga, kautia makali, akatoka kwa hasira, anakwenda kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kufika njiani, anaulizwa na Nuaim ibn Mas'ud, ila aina ya Umar, unakwenda wapi? Walima hadhihi almishya, mbona uko haraka haraka, anaonekana stress nini? Kaambia usiniulize, sasa hivi mtasikia habari Muhammad kafa, leo ndo mwisho wake.
Akamwambia, ajabu, ulikuwa kwenda muua Muhammad kwa sababu anasilimisha sana watu. Dada yako kishasilimu, shemegi yako kishasilimu, hao ni watu wa nyumbani kwako. Mimi nakupa nasaha, kabla hujamuua Muhammad, kama ni uchafu anaueneza Muhammad, kasafishe nyumbani kwako kwanza, kwa sababu dada yako kishasilimu. Fatima bintul Khattab kawa surprise, dada yangu kaingia Uislamu, ndio. Kageuza kibao sasa, karudi nyumbani kwake. Akifika anasikia Qur'ani inasomwa, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Kapiga mlango teke mpaka unatikisika nyumba nzima. Anauliza, mbona nasikia maneno maneno hapa, kuna nini? Sasa tunaongea maneno yetu tu ya nyumbani. Kapa hapana. Mwalimu alikuwa akisomesha akiitwa Khabbab ibn al-Arat, kaingia chini ya meza kajificha, kwa sababu Omar alikuwa anajulikana anatamka kwa upanga kabla ya ulimi. Kajificha chini ya meza, anasomeshwa dada mtu na shemegia na mumewe wamekaa pale, Said ibn Zaid pale pale. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu mwisho akapewa Qur'ani baada ya kupiga mabao pale, dada kapigwa kibao, shemegi kapigwa kibao, mwalimu naye yuko chini ya meza kule anatatarika, hajaguswa. Lakini mwisho kaisoma Qur'an, machozi yakamtoka. Akasema hii ndio anachoitangaza Muhammad. Dullani alai, yuko wapi nipelekeni? Kapelekwa, kaonyeshwa, kaslimu. Angalia Uislamu ulivyopata nguvu baada ya kuslimu. Siku anapelekwa kwenda kuslimu, Mtume alikuwa katika nyumba ya Arqam ibn Abi Arqam. Waislamu ni wachache wanafanya ibada kwa siri, kisha wakifika nagonga mlango, mwalimu na pamoja na sahaba mwingine waliokuja na Umar kwa Mtume wakawa wako nje ya mlango, walio ndani wanachungulia katika mipasuko ya mlango kuona ni nani aliyekuja. Wakiona ni Umar ana upanga, wote wakafrizi, wakawa hawataki kufungua mlango. Wanasema mnamjua anayegonga? Na Umar ibn Khattab hatari kufunguliwa. Lakini ami wa Mtume Hamza akasema, iftahu li Umar in jaa yatlubu alkhaira aradna lahu alkhair wa in jaa yatlubu alsharra qatalnahu bisayfi. Umar, mfungulieni, msiwe na hofu. Kama amekuja hapa anataka kheri, ipo kheri atapata. Kama anataka shari, tutamuua kwa kutumia upanga wake aliyokuwa nao. Na by the way, Hamza naye alikuwa akihesabiwa yeye mmoja kwa watu 1000. Watu aina hiyo wanatakiwa wawepo. Kaingia Omar, kavutwa na Mtume SAW salam, kaanguka chini, anaulizwa unataka nini? Ama ana laka an tuslim? Anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka ya Muhammad rasulullah. Anamuuliza Mtume baada ya kuslimu tu, alasna ala haq, sisi tuko katika haki, dini yetu si dini ya haki? Ndio. Falima alkhufya, kwa nini tunajificha? Unatakaje? Maana tutoke watu wote wajue kama watu wamesilimu. Watu wakatoka wakawa wanapiga takbira zinaingia katika vichochoro vya Maka, wote watu wakapata habari, wanamuona Umar ndio yuko mbele, tumekwisha. Na huyu pia akachukuliwa na Muhammad. Kama leo wanavyong'ang'aniwa wale player wa mpira. Man City wanasema tunamtaka Messi, tutamchukua thamani yoyote, tunamtaka Ronaldo tutamlipia kwa thamani yoyote. Na akienda kule mashabiki wa Arsenal huku wanalia, wanasema basi hatupati tena kikombe. Na hii ni mambo ya upuuzi ya ulimwenguni. Kama tunahitaji rijal ni katika dini, katika dini rijal wa kweli wanahitajika. Mtume anawauliza masahaba, ni nani atakayekwenda kuupachua mwili wa ndugu yenu Hubayb ibn Adi, ameuawa, ametundikwa juu ya kigogo na makafiri wa Maka. Nani katika nyinyi yuko tayari? Akanyanyuka baba yake Abdullah ibn Zubair, Zubair ibn al-Awwam, naambia ana ya Rasulullah, utakwenda? Ndio. Basi andamana na ndugu zako, 1 2 3, nendeni. Kaondoka mpaka Maka, Kenda mpaka katika Maka, kaingia Junhillahi, kafata kigogo, kamuona ndugu yake, kamshusha, kambeba mgongoni, katoka naye. Kabla hajatoka amezungukwa na kundi la makafiri. Unaenda wapi? Kauacha mwili. Kisha akanyanyuka, akahutubu, akasema ana Zubair ibn al-Awwam, mimi ndo Zubair ibn al-Awwam, mimi ndo Zubair ibn al-Awwam. Kujiona katika dini haifai, lakini kujiona mbele ya maadui, wanasema alkibru inda almutakabbirina sadaqa. Lazima ujione wewe ni nani katika haki. Alikuwepo sahaba wa Mtume katika vita vya Uhud, Miqdad, amefunga kitambara hapa rangi nyekundu, alafu amechukua ule upanga wa Mtume SAW salam, akawa anaringa nao hivi, anawaonyesha makafiri. Mtume asema hadhihi mishyatun yakrahuha Allah, mwendo huu Mungu anauchukia, illa fi mithli hadhihi almawtin, isipokuwa katika sehemu kama hizi inapendeza sana kuonyesha we ni nani. Sasa rijal hawa wanaonyesha wao ni nani katika mambo fulani fulani. Zubair ibn al-Awwam akasema ana Zubair ibn al-Awwam, mimi mnanijua, mimi ndio Zubair ibn al-Awwam. Inshitum, mkitaka, fakhartukum, kama ni kujifakharisha kwa mababa na mababu na makabila na koo na vijiji tulivyotoka, semeni kama ni hilo niko tayari. Wa in shi'tum nazaltukum, na kama sio hilo mnataka vita, panga, challenge, moja kwa moja, wawili kwa wawili, mimi hapa niko kwa ajili ya hilo. Wa in shi'tum insarifu, lakini la tatu, kama mnataka ondokeni wenyewe kwa amani na salama. Sasa katika matatu hayo mnachagua lipi? Mimi niko tayari kwa yote matatu. Waangalieni rijal hao, hakuna uoga hapo, hakuna khawana. Anasema kama ni kujifaharisha, sisi mnanijua mimi ninapotoka, mama yangu ni Safia binti Abdul Muttalib, ammati yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mimi Zubair, katika jamaa zake Zubair ibn Awam ni Hakimu ibn Hizam na Khuwailid ambaye ni baba yake Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha wa arda. Yeye mwenyewe amesilimu akawa Muislamu katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Zubair ibn al-Awwam. Tena baba yake mtoto wake Abdullah ibn Zubair alikuwa ndio sahaba wa Mtume pekee aliyekuwa anakwenda sambamba na tarehe ya Hijria ambayo tunahesabu mpaka leo. Angekuwepo msikitini hapa tungesema tuna mzee wa miaka 1438. Kijana huyu alikuwa amemwiga babake Sawa bin Sawia, naye akihesabiwa mmoja kwa watu 1000, namna alivyokuwa rajulun min arrijal. Kwa hiyo semeni, mnataka lipi? Vita au mnataka kujifaharisha au mtaenda zenu salama? Makuraishi akasema bal nansarif, tutaondoka salama, tunakujua wewe, balaa zako tunazifahamu. Wakakata kona wakaondoka. Hawa ndio watu ambao Mtume anasema ashabi kanujum biayihim qtadaitum ihtadaitum, sahaba wangu ni kama nyota, kwa yoyote mnapata mfano bora. Fatashabbahu fa in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu, jifananisheni nao kama hata hamtokuwa kama wao, lakini kujifananisha na watu wema ni kitu kizuri. Hawa ni rijal na wagusa kwa sababu walionyesha mfano wa watu wanaume wa kweli katika huu ulimwengu. Huyo Umar ibn al-Khattab, ukifuata silsila yake, kila production ilikuwa ikitoka kutoka kwake ilikuwa ni rijal. Abdullah ibn Umar ni rajulun min ar-rijal, katika wale abadila watano wanaosifika kwa elimu pale Maka. Abdullah bin Umar, Abdullah bin Amr bin As, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah ibn Abbas. Hawa ni vijana kama vijana ambao leo tuko hapa, lakini walikulia katika elimu wakabobea katika sifa za rujula. Moja ni elimu na ushujaa na vitu vingine. Kwa hiyo yumo naye Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Amr ibn al-As, Abdullah ibn Mas'ud na Kijana wetu Abdullah ibn Zubair. Watano hao. Alafu hawa hawa ni production ilikwenda mpaka ikamtoa mmoja akiitwa Umar ibn Abdul Aziz. Huu ukoo wa Umar ibn Khattab, mtu mmoja tu ambaye Mtume alimwombea dua na dua ikamsibu. Angalia ukoo wake unavyokuja. Umar ibn Abdul Aziz aliishi miaka 38 katika umri wake wote, 38 years old. Alikufa akiwa na miaka 38. Mimi na wewe tuna miaka mingapi sasa hivi? Mimi nimeshapita 40. Vijana wenzangu hapa wengineo, tumefanya kitu kipi cha kukumbukwa, cha kuonyesha kwamba wewe umeacha athari katika Uislamu? Mtu ana miaka 38, amezaliwa mwaka 62 Hijria, Umar ibn Abdul Aziz, na kuzaliwa kwake ni babu huyu Umar ibn Khattab. Anatembea vichochoro vya Madina, anaangalia kesi za Waislamu, anasikia binti anamwambia mamake, mama anamwambia binti yake, haraka amka amka, changanya maziwa na maji tukauze. Mama anamwambia mtoto wake wa kike wachanganye maji kwenye maziwa wakadanganye watu. Binti akamwambia la, sifanyi kwa sababu Umar ibn Khattab amekataza watu wachanganye maziwa na maji. Mama anamwambia Umar hatuoni. Binti anasema kama Umar hatuoni, Mola wake Umar anatuona. Umar akajua hapa kuna nyumba, miongoni mwa nyumba za wanawake, lakini wana sifatu rujula. Kaipiga alama, kaenda zake nyumbani, kaeka mkutano, watoto wake anawauliza, nani ataoa binti wa muuza maziwa? Katokeza Asim, ni mtoto wake Umar ibn al-Khattab, Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Kasema mimi niko tayari baba. Sasa nenda kaoe pale. Akamuoa mtoto huyu, akazaa mtoto wa kike akiitwa Laila. Laila jina lake Ummu Asim, Laila bintu Asim ibn Umar ibn al-Khattab. Ummu Asim ambaye ni Laila akaolewa na bwana mmoja anaitwa Abdul Aziz ibn Marwan. Abdul Aziz ibn Marwan na Laila wakamzaa mtoto anaitwa Umar ibn Abdul Aziz. Huyu tunayemzungumza rajulun min arrijal, kafa mdogo kijana. Wengine wanasema alipewa sumu, itakavyokuwa, lakini umri wake mdogo, miaka miwili tu ndo aliongoza katika ukhalifa wake. Katika hiyo miaka miwili alimaliza adui njaa, ambaye watu husema tu kwa ndimi zao ni adui njaa, lakini wanamkumbatia. Lakini Umar alimmaliza, ikawa watu wanaambiwa njoni mchukue zaka, hakuna hata mmoja katika watu wanakwenda kuchukua zaka. Yeye ndiyo mtu aliyetengeza majumba ya watu kustarehe, kupumzika wasafiri, barabara barabara, bali barabara mpaka za mbuzi alikuwa zikimkereketa. Kwa nini mbuzi asije akavunjika mguu katika majabali ya huko? Umar ibn Khattab kijukuu chake hiki kilifanya uadilifu mkubwa, mpaka leo hakuna aliyekuwa mfano wa Umar ibn Abdul Aziz. Ummu Asim ametoka kwa Umar ibn Abdul Khattab mpaka kijana hiki kikatokea katika ulimwengu. Mtizame alichokifanya mmoja miongoni mwa masiku, upate kuona sifa za rujula. Delegation ilikuja kwa Umar ibn Abdul Aziz, kamwambia tunahitaji pesa maalum za kiswatul Kaaba, kwenda kuivisha nguo ya Al-Kaaba, ina nguo yake maalum. Umar ibn Abdul Aziz anaambiwa atoe hela za kwenda kuivisha Al-Kaaba. Akamwambia, mimi pesa hizi zipo, lakini nimezipangia jambo moja muhimu kuliko kuivisha Al-Kaaba. Jambo gani? Asema afwahul jai'a aula bihadha almal, waliokuwa na njaa ni bora kwa pesa hizi min kiswati al-Kaaba, kuliko kwenda kuivisha nguo Al-Kaaba tu. Hili ni somo katika historia, halitosahauliwa. Katika sisi Waislamu hapa kuna watu kila mwaka wanaenda Maka na washahiji hija ile ya faradhi tayari, lakini kila mwaka lazima aende umra, aende hija, na pesa nyingi sana zinatumika safari ya kwenda huko. Wakati wewe una jirani yako analala njaa, analala njaa hasa, hakuna chakula. Wewe unachukua dola 5,000 unakwenda hija kila mwaka, kila mwaka, na tena unafurahi kweli kweli, alhaji mimi bwana, msiniite isipokuwa alhaji.
Alhaji jirani yako anakufa njaa. Mwingine kila Ramadhani lazima aende umra, lazima aende umra, na kishafanya umra sasa mara ya 9 ya 10, lakini jirani yake anakufa njaa. Huko Umar ibn Abdul Aziz anakuambia pesa hizi ni bora kwa kuuliwa na wenye njaa kuliko kwenda kuivisha nguo Al-Kaaba. Abdullah ibn al-Mubarak, ulama wanasema kana yujahidu fi sabilillahi ama. Abdullah ibn Mubarak alikuwa akienda katika jihad mwaka huu, mwaka ujao anakwenda zake Maka kuhiji. Yani yahuju aman wa yujahidu fi sabilillahi ama. Huku mwaka huu anafanya hili, mwaka ujao anakwenda Maka. Siku moja katika safari zake za kwenda hija, njiani wako katika msafara, akamwona mwanamke jaani anaokota mizoga, ameficha kuku, ameshakufa zamani, kibudu Waswahili wanaita kuku ambaye hakuchinjwa, amekufa mwenyewe. Kamficha ficha, akamwambia bwana mama nakula mzoga. Wakamsimamisha, ya amatallahi mashanuki, una nini? Mbona unaokota mizoga? Anasema inna lillahi fi khalqihi shu'un, mwacheni Mungu na waja wake, kuna mambo nyinyi msiyachokonoe. Nini tuambie? Anasema mimi ni mwanamke mjane, nalea mayatima, leo siku ya tatu na watoto wadogo, hatuna cha kukila, nimezunguka jaani, nimepata kuku huyo amekufa, tunaenda kula hivyo hivyo. Allah anasema faman idturra ghaira baghin wala adin fala ithma alayhi, sisi hatuna dhambi kwa sababu tumesongeka, tuko katika dhiki. Abdullah bin Mubarak anasema hivi, mimi naenda zangu kuhiji na hii ni hija yangu labda ya 7 ya 8, na hela hizi, hadha hajjuna fi hadha al'am. Akachukua pesa zote akampa yule mama, akamwambia hii ndo hija yetu mwaka huu. Hakuna tena kwenda hija, itakuwa na maana gani wakati hawa wanakufa njaa? Hii ndo hija yetu mwaka huu. Sasa ulama wanakuambia kuna sadaka aina mbili. Kuna ile ambayo amal unaifanya inakufaa wewe tu, na kuna ile amal ambayo unaifanya inakuwa mutaaddi, unaipata wewe na inahama kwa mtu mwingine, inamnufaisha. Ndo kama hivyo, wewe ulikuwa ukienda umra unapata wewe tu peke yako, lakini pesa zako zile ukimpa mtu mwingine unapata wewe na unapata na yule mtu mwingine. Hata uko umra, hata uko umra, si wewe ushakwenda mara 10? Hebu mtafute katika Waislamu ambaye hajenda, mwambie bwana, hizi hela mwaka huu nenda umra. Sasa umra ile anapata yule na unapata wewe, ndio mutaaddi. Sasa Waislamu kwa nini hatui wajanja? Hata hiyo hija ya kila mwaka wewe unakwenda, kama kila mwaka hiyo bwana, pale msikitini pale kuna mzee mmoja mwaka huu safari ya hija badala kwenda mimi atakwenda yeye. Sasa unapata wewe na yule mzee anapata, ndio ile mutaaddi. Sasa sunna ya kuswali wewe peke yako qiyamul layl ukapata thawabu zile wewe peke yako, na sunna ya kulisha chakula ukapata thawabu wewe na ukanufaisha watu. Ujue hapa kuna siri kubwa. Maana ile amali ambayo itakufaa peke yako si bora kama ile amali ambayo itakufaa wewe na kumfaa mtu mwingine. Basi huu ndo mwaka wetu wa hija. Walisheni maskini, walisheni watu wasiojiweza. Msiende tu kufanya ibada ikawa mnapata nyinyi thawabu, wakati unaweza wewe kuwapeleka hata wengine, ukawalisha wengine, ukawatoa katika njaa, ukawatoa katika shida, ikawa umefanya kitu muhimu kikubwa zaidi kuliko yale manufaa ambayo unayapata wewe tu katika dini. Kwa hiyo Waislamu, sifa hizi hazipatwi na watu isipokuwa watu rujula, waliokuwa na sifa za mwanamme wa kweli. Anaacha kutoa pesa za kwenda kuvishwa Alkaaba, asema hizi zinakwenda kwa maskini wenye njaa, vinywa vilivyokuwa na njaa. Abdullah bin Mubarak anaacha kwenda Maka, anasema hizi tunampa mama huyu, hii ndo hija yetu mwaka huu. Na wakati wewe ushatia nia ya kwenda hija, Mtume anasema innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Sasa umefanya mangapi hapo? Kwanza Mungu atakuandikia hija yako umeipata, na umefanya kitu kingine kikubwa sana. Suala hili la kujali maisha ya watu wengine ni kubwa sana ndani ya Qur'an. Hebu tizama hizi aya ambazo tunazisoma sasa hivi. Mwenyezi Mungu anasema amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanat alqadiyah ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin. Mtu atapewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, ataimba na kuimba tena, mbona mali yangu haikunisaidia, cheo changu haikunisaidia. Allah anasema mkamateni, mtupeni katika moto wa Jahannam, fungeni silsil. Yote haya Allah anajibu, anasema hakumwamini Mwenyezi Mungu na hakulisha, hakutilia mkazo suala la kuwalisha maskini. Ndio maana Abdullah ibn Mubarak anasema hii ndio hija yetu mwaka huu. Siwezi kwenda hija Waislamu wanakufa njaa, siwezi kwenda umra Waislamu wanakufa njaa, tena jirani do by do wanakufa njaa, na hija yenyewe ni ya sunna, mshatekeleza faradhi tayari. We una fahari tu, begi limeandikwa alhaji fulani fulani fulani. Tena wengine akienda mara mbili anaandika alhaji alhaji, mara tatu alhaji alhaji alhaji. Na ukimwita alhaji mmoja anakuambia wewe fanya adabu, mimi nishakwenda hija mara 9. Kwa hiyo mtu apate kibarua cha kutaja mara 9 alhaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia umepata uwezo, basi angalau hizo siku nyingine peleka watu. Na wallahi kuna watu wana uwezo wa kupeleka hata watumia hija kila mwaka. Mimi wananifuata maskini za Mungu kila mwaka. Shekhe, hakuna tiketi ya bure? Hamna, sisi hata hatuzipati hizo za bure. Kama ipo usinisahau, wallahi wanasema kama ipo usinisahau. Mtu ana hamu akahiji, we unaenda wewe tu, wafikirie na hao. Hiyo ndo selfish, huo ndo anania, umimi ndo huo, utaki wengine wapate. Na wale watu wanatuona sisi tunaenda kila mwaka, sisi hatuendi kwa hela zetu, sisi tunawapeleka watu, tunapelekwa. Sasa wanaona mwaka huu niachie mimi. Hapana, siwezi kukuachia kwa sababu mimi naenda kuwafundisha watu, na mimi sio kwamba nina hela za kwenda kila mwaka. Ningekuwa nazo ingekuwa mwaka huu naenda wewe. Sasa wapo matajiri wana uwezo huo, alhamdulillah. Kuna matajiri Tanzania kila mwaka wanajitolea, mtu anachukua watu 50, watu 25, watu 40, anawapeleka. Hii kazi nzuri, unawahakikishia watu nao wanatekeleza ibada yao ya hija. Sasa na wewe uwezo huo unao, mwangalie kijana awe hai, mwangalie mzee. Kuna wazee watakufa hapa hawajaenda haji, lakini inshallah kwa nia zao siku ya Kiyama watapata sahifa lao limeandikwa mzee fulani, wewe ulihiji. Nasema ya Rabbi, mimi sikuhiji. Nasema lakini ulikuwa na nia, ungekuwa na hela wewe ungeenda. Wewe Mwenyezi Mungu sio bakhili, alhaji. Mungu anakupa takbir. Allahumma inna nas'aluka alhuda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina ya arhamar rahimin farij ala almuslimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.